Juzi mkaza mwana wangu alipata mtoto.
The other day, my daughter-in-law got a child.
Kimwangalia ni kama mnyonge mnyonge.
Looking at her, she was kind weak.
Lakini imani yake
But her faith,
hata hakupiga simu.
she didn't even call.
Mimi natoka hapa lunch naenda nyumbani.
I was leaving here going for lunch.
Tarehe 1 juzi.
That was fast.
Naona mama nafunga, unaenda wapi? Tunaenda huko.
I saw my wife parking. Where are you going?
Tunaenda huko Ngala huko.
I'm going to Ngala.
Kuna nini?
What is there?
Nimepata mzukuu.
We've got a grandchild. Okay.
Uchungu umeanza saa ngapi?
When did the labor start?
Ameleta tu hivi mchana tayari.
She just called noon.
Tukamtuma mama mwake Mwanza akaenda, tayari ampiga simu.
Now, they already have a kid right now.
Imani yake.
Her own faith.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asha.
Okay.
Hakuna cha simu, sijui kuna nini.
There was no phone call. I don't know what is happening this side.
Sema ni imani yake mwenyewe.
I said that is her own faith.
Na mimba alisema ni nzito, nzito.
But at times you say the pregnancy is too heavy.
Mkunga akaangalia akasema, yaweza kuwa ni wawili hapa.
The midwife thought maybe they are two.
Sasa tukasema na mama watoto, kama ameambiwa yaweza kuwa ni wawili, sije akatishika.
But we say it again. If maybe they've told her they are two less, she's scared.
Sasa siku mbili hazikuisha, ameenda kuangaliwa, mtoto amezaliwa.
Before 2 days, she gave birth.
Na afya nyingi.
Very healthy child.
Hai.
Okay.
Imani yake mwenyewe basi,
Her own faith.
si ya mhubiri, si ya nani, mwenyewe imani yake.
Not the preacher's faith, but her own faith.
Aliamini mwenyewe, mimi nitapata mtoto kwa njia hii.
She believed, I'll get a child in a peaceful way.
Kaamini Mungu wa mwanzilishi.
She believed in God of the founder.
Haya, ndeni.
Now, there she is.
Haleluya.
Hallelujah.
Hai.
Okay.